Within the week, even as I was waiting upon the Lord,
Katika kupitia juma, wakati nilikuwa namngojea Bwana,
the word that came to my heart is that we have been called to be a soldier of Jesus Christ.
neno ambalo lilishuka moyoni mwangu ya kwamba tumeitwa kuwa askari wa Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. And God led me to this word of 2 Timothy.
Na Mungu akanielekeza katika neno katika kitabu cha Timotheo wa pili,
And we find here that Paul was talking to Timothy.
na Paulo hapa alikuwa anazungumza na Timotheo.
So Paul is the one who had led Timothy to Christ during his first missionary journey.
Na Paulo ndiye alikuwa mlete Timotheo katika Yesu Kristo katika safari yake ya kwanza ya Injili.
And the main thing that Paul is telling Timothy here is that be strong.
Na hapa Paulo anamwambia Timotheo apate kuwa na nguvu.
In the first part of this letter, the first thing he's saying is that be strong.
Na katika kuanzisha huu haraka ya kwamba Paulo anamwambia Timotheo apate kuwa na nguvu.
So it's like he's telling him, renew your commitment to the ministry.
Ni kama apate kujitolea kabisa kwa Yesu kwa huduma.
The Bible says in Ephesians 6 and verse 10
Waefeso 6:7 inasema Biblia
that finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
kabisa, mwisho ndugu yangu, pata kuwa na nguvu ndani ya Bwana na nguvu zake za uweza wake.
My brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Ndugu zangu, kuwa na nguvu ndani ya Bwana na ndani ya nguvu ya uweza wake.
It is not our strength, but the strength of the Lord.
Sio nguvu zetu, lakini ni nguvu za Bwana.
So in our weaknesses, then we know that God is strong.
Katika unyonge wetu, ya kwamba tunajua kwamba Mungu ako na nguvu.
Christians are called to be strong people,
Wakristo wameitwa kuwa watu wenye nguvu,
not to be weak,
sio watu goigoi,
but to be strong.
lakini kuwa na nguvu,
Because we know that it is not our power, but the power of God, who is almighty, who is all able, who can never be defeated, who is all-knowing,
sio nguvu zetu, lakini nguvu za Mungu, ya kwamba yeye ni mkuu, ya kwamba yeye anaweza yote, ya kwamba hawezi shindwa kamwe, ya kwamba yeye anajua kila kitu
and everything belongs to him.
na kila kitu ni chake.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the book of 2 Timothy chapter 2 verse 2,
Timotheo wa pili mlango wa pili mahali tumepasoma,
where we have just read, the Bible says, and the things that thou hast heard of me
na yenye mambo ambayo tulipata kusikia kutoka kwangu,
among many witnesses, the same commit them to faithful men
kutoka kwa mashahidi wengi kabisa, pata kuyakabidhi kwa watu ambao ni waaminifu,
that will be able to teach others also.
ndiposa wapate kuwafundisha wengine.
So Paul is saying, what you have heard, what you have been taught, for the time that you have been in Christ,
Paulo anasema kile ambacho umesikia, kile ambacho umefundishwa kwa ule muda umekuwa katika Kristo Yesu, neno ambalo umelisoma,
the Bible you have read, the word of God that you have digested,
neno la Bwana ambalo umepata kulipata, kulitafuna,
keep it and tell others.
pata kuliweka na upate kuambia wengine.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says that the hidden things belong to God,
Ya kwamba mambo fiche ni ya Mungu,
but the revealed things are ours and for our children.
lakini mambo wazi ni yetu na watu wetu.
So the things that you have heard,
Kile ambacho umesikia,
the word that has come forth to you, keep it and teach others, so that we can prevent others from getting the wrong doctrine
kile neno ambalo limekujia, liweke na ufundishe wengine, ya kwamba tuzuie wengine wasipate injili ambayo ni potofu na mafundisho potofu
and the wrong teachings, which will lead them away from God.
ambayo itawaweka kando na Bwana.
But we become people that will be able to keep people within the kingdom.
Tunakuwa watu ya kwamba tunaweka watu katika ufalme wa Bwana,
When we follow the sound word,
ya kwamba tukifuatia neno,
we follow the sound word
tunafuatia hili neno
that teaches about Christ
ambayo inafundisha kuhusu Kristo katika ujasiri wote,
in confidence, in the faith in Christ Jesus.
katika imani kwa Kristo.
And that this is what Paul is telling Timothy here.
Na hiyo hapo, hiyo ndio Paulo anamwambia Timotheo hapa
And it is our word today that that what we have heard, that what has been taught to us, that what is written in the Word of God, we keep it, we follow it, and we tell others for God's glory.
ya kwamba ni neno letu sisi leo, kile ambacho umesikia, kile ambacho umefundishwa kwetu, tumefundishwa, kile ambacho kimeandikwa katika neno la Bwana, tuliweke, tufuate na tuambie wengine kwa utukufu wa Mungu.
Sifa.
The Bible says in 2 Timothy 3:14,
Wa Timotheo wa pili 3:4 3:14
but continue thou in the things which hast learned,
ya kwamba pata kuendelea na mambo yale ambayo umefundishwa
and those that you have been assured of,
na mambo ambayo yamehakikishwa kwako,
knowing of whom thou hast learned them.
ya kwamba ukijua ni nani ambao umepata kutoa kwake.
Paul is reminding Timothy there
Paulo anapata kumkumbusha Timotheo pale
that Timothy has had a godly heritage.
ya kwamba Timotheo amepata kusikia kitu kutoka kwa Mungu,
He had learned the good news of the gospel.
amepata kufundishwa injili njema,
He had grown with the faith in Christ.
amefukua katika imani katika Kristo,
So he's being told to stand still,
na ameambiwa apate kusimama wima,
to be close to the word of God,
apate kuwa mkabala na neno la Bwana,
the revealed word of God through Paul.
ya kwamba neno ambalo lilipata kuwekwa wake wazi na Paulo.
That even when Paul is dead and gone,
Saa ile Paulo atakuwa shakufa,
Timothy can teach it to other people.
atakuwa na uwezo wa kufundisha wengine
And so the word of God will be passed from generation to generation.
ya kwamba neno la Bwana lilipata kupatiana kwa kizazi hadi kingine.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today we are the Timothy.
Sisi leo ni wana Timotheo,
And we are being told, are you ready to receive the word and carry from generation to generation?
na tunaulizwa kama tuko tayari kuchukua neno la Bwana tupate kulitembeza kwa kizazi mpaka kingine,
This is the process of spiritual reproduction.
ya kwamba ni safari ya kuzalisha mambo ya kiroho.
So which started in the early church,
Ilianzia katika kanisa la kale
and it is continuing until the Lord Jesus Christ comes.
na linaendelea mpaka Yesu Kristo arudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. So Paul was concerned, and he was asking Timothy, are you ready to continue with this ministry?
Na Paulo alikuwa na ile hali ya kuwa, na alikuwa anauliza Timotheo, uko tayari kuendeleza na hii huduma?
And he knew that it was not possible for Timothy to continue if he was weak.
Na alijua haingewezekana kwa Timotheo kuendelea kama angekuwa mnyonge,
He had to realize the strength that he had in Christ Jesus.
na apata kutambua ile nguvu alikuwa nazo ndani ya Kristo Yesu,
The strength that goes beyond what he knew.
ya kwamba nguvu ambazo zinapaa kuliko vile alivyokuwa najua,
The strength that goes beyond what he had.
ya kwamba nguvu ambazo zilikuwa naenda zaidi kuliko kile ambacho alikuwa nacho,
The strength that goes to beyond what knowledge that he had.
ya kwamba nguvu ambazo alikuwa nazo zaidi ya elimu ambayo alikuwa nayo,
The strength that goes beyond which qualifications that you have.
nguvu ambazo zinaenda kabisa kushinda kuhitimu kwako.
So Paul was telling Timothy in chapter 2 and verse 3, you are being told to endure hardness
Paulo alikuwa anamwambia Timotheo katika 2:3 mstari apate kuvumilia mazito
as a good soldier of Jesus Christ.
kama askari mzuri wa Kristo Yesu,
To endure hardness as a good soldier of Jesus Christ.
apate kuvumilia magumu kama askari mzuri wa Kristo.
So for us to be God's good soldiers,
Kwa sisi kuitwa askari wazuri,
we must learn to live in a life of warfare.
lazima tupate kuamua kuishi katika maisha ya vita.
Because we must live to fight against the evil world.
Lazima tuishi kupigana na yule mwovu.
We must learn to fight against the sinful human nature.
Lazima tujifundishe kushinda mbinu potofu za wanadamu.
And we must learn to fight Satan.
Lazima tupate kujifundisha kumpiga shetani.
So there is always a battle between the flesh and the spirit.
Kwa hivyo kuna vita dhidi ya roho na mwili,
And every one of us who have accepted the call of God is a soldier.
na kila mmoja wetu ambaye ameitikia mwito wa Mungu, yeye ni askari.
And if you are a soldier, then you are in war.
Na kama wewe ni askari ya kabisa, uko katika vita. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise be to God. Paul knew this, and he faced it until his death.
Paulo alipata kutambua haya na akapata kuyakabili mpaka kufa kwake
Because finally Paul was martyred.
kabisa. Paulo mwisho wake akauawa,
But he faced it.
lakini akapata kuikabili ya kwamba vita ni wazi, vita ni kweli
So the war is real. The war is real. And so every Christian who have been called to be a soldier of Jesus Christ must face hardship.
kwa sisi. Kila Mkristo ambaye anaitwa kuwa askari wa Kristo lazima upate kupitia magumu,
And so we are being called to stop being weak.
ya kwamba tumeitwa tusiwe watu goigoi.
Because we have Jesus Christ as our commander.
Kwa hivyo tuchukue na Yesu Kristo kama amri jeshi mkuu,
And we
Apata kupiga hatua katika kwake kusema.
So Paul is telling Timothy, even with full knowledge of what lies ahead of him,
Paulo anamwambia Timotheo akiwa na uwazi wote ya kile ambacho kilikuwa mbele.
because he faced many hardships
Alipata kupitia mapito mengi katika huduma yake.
in his ministry. So Timothy is being told to be prepared.
Timotheo anaambiwa kwamba kuwa amejitayarisha.
And today, we are also being told to be prepared.
Na siku ya leo, na siku ya tunaambiwa tupate kuwa tayari.
We need to stop feeling weak.
Lazima tuache hiyo ugoigoi.
We need to stop behaving weak.
Lazima tuache hiyo hali ya kuwa na unyonge.
We need to stop fear.
Lazima tuache hofu.
And we face it head on.
La kabisa tuikabili kwa mpigo.
In verse 4, where we have just read, the Bible says that no man that warreth entangled himself
Mahali ambapo tumepasoma ya kwamba yule mtu ambaye yuko katika vita, yeye hapati kukaa katika mambo ambayo ni hivi hivi.
with the
Hajishughulishi na mambo ya kawaida ya maisha.
so that he may please him who has chosen him to be a soldier.
Apate yule kumpendeza yule aliyemwandika hiyo kazi ya askari.
So we should not entangle ourselves.
Ya kwamba tujifai kujishughulisha na mambo mengine.
Just as soldiers, when they are called on duty,
Kama askari sasa anaitwa kwa kazi hiyo,
they don't join up with the issues of civilian people.
hawajishughulishi na mambo ya wananchi wa kawaida.
So for us to be good soldiers of Jesus Christ, we need to not allow anything from the world,
Kwa sisi kuwa askari wazuri wa Kristo, hatufai kuruhusu kitu katika dunia.
but we need to distance ourselves
Lazima tuweke kando na dunia
from anything that is not of God.
kwa chochote kile ambacho si cha Mungu.
The Bible says in James chapter 4 and verse 4,
Yakobo 4 mstari wa 4 Biblia inasema,
ye adulterers and adulterers,
nyinyi ambao ni watu ambao ni watenda dhambi, washerati,
know ye not that the friendship of the world is enmity with God?
ya kwamba urafiki wa dunia ni uadui na Mungu.
Whoever therefore will be a friend of the world
Yeyote ambaye atakuwa rafiki wa dunia hii, yeye ni adui wa Mungu.
is the enemy of God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. For us to be good soldiers of Jesus Christ, we need not entangle ourselves with the world.
Kwa sisi kuwa askari wazuri wa Kristo, lazima kabisa tusijichanganye na mambo ya dunia.
The Bible says in 1 John chapter 2,
Ya Injili ya Yohana ya kwanza mstari wa 2 mstari wa 15 17,
verse 15 to 17, love not the world,
usipate kupenda dunia
neither the things that are in the world.
na yale mambo yako ndani yake, ndani yake.
If any man, for all that is in the world,
Chochote ambacho kiko katika dunia, hali ya kutamani ya mwili, ya kwamba kutamani kwa macho
the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but it is of the world.
na kiburi cha maisha sio cha Mungu, ni cha dunia,
And the world passeth away,
na dunia inapita,
and the lust thereof.
na ile hali ya kutamani inapita,
But he that does the will of God abideth forever.
na yule anafanya mapenzi ya Mungu anadumu milele. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. So we need to be those ones that are doing the will of God
Lazima tupate kuwa wale wanafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu,
in our life, that we can be called good soldiers of Jesus Christ.
ndiposa tuitwe askari wazuri wa Kristo Yesu.
So Paul is telling Timothy here, have nothing to do with the world for you to become a soldier of Jesus.
Paulo anamwambia Timotheo hapa, usijishughulishe na mambo ya dunia yote, kwa wewe kuwa askari mzuri wa Kristo.
You cannot have a divided attention.
Ya lazima hufai kuwa na nia mbili,
One leg in the world and one leg in the kingdom.
moja duniani na mwingine katika ufalme.
For a soldier to win, must completely obey the commandments of the commander.
Kwa askari kushinda, lazima apate kutii amri ambayo ni amri jeshi.
And a good soldier must be well trained.
Na askari mzuri lazima apate kuwa ametengenezwa vizuri.
And this training comes from the gospel
Na hii hali ya kupata kufanyiwa kazi inatokana na Injili ya Yesu katika kutii.
in obedience. We have one example during the time of Gideon in the Old Testament.
Tuko na mfano mzuri katika wakati nyakati za Gideoni katika Agano la Kale.
Gideon had 30,000 Israelites,
Alikuwa na askari 30 wa Israeli,
and he wanted to go to war with them.
na alikuwa anataka kwenda katika vita na wao,
But God reduced the number to only 300.
na Mungu akapunguza mpaka takriban 300.
That means in every 100 soldiers, only One was picked.
Katika 100 askari mmoja ndiye alichaguliwa.
And the Israelites can be compared to us believers today.
Na Wanaisraeli wanaweza kulinganishwa na sisi waaminio siku ya leo.
So if God is looking for the soldiers in our midst,
Na Yesu Kristo anaangalia askari ambao wako miongoni mwetu siku ya leo,
that you be picked to go for the war,
upate kuchukuliwa kuenenda katika vita.
will I be picked?
Nitachukuliwa
Or will you be picked as a good soldier of Jesus Christ?
ama utachukuliwa kama askari mzuri wa Kristo Yesu?
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So what is the calling of this good soldier?
Mwito wa askari mzuri ni gani hapa?
What is the calling of this good soldier?
Mwito wa askari mzuri ni gani?
So every soldier has been called.
Kila askari ameitwa.
When we allow Christ Jesus to be our Lord and Savior,
Tukimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
because Jesus Christ is the commanding officer,
ya kwamba Yesu Kristo ndiye amri jeshi
and he is the one who calls us to his army.
na yeye ndiye anatuita katika jeshi lake.
So when we accept the call, then we get enlisted in his service.
Tukikubali huo mwito kabisa, tunaajiliwa katika huduma yake.
So we have been chosen by him, and we have responded to that call.
Tumepata kuteuliwa na yeye na tumepata kuitikia mwito huo,
We have been enlisted to the service of the King of Kings.
ya kwamba tumechukuliwa katika kutumika katika ufalme.
The Bible says in John 15 verse 16, that ye have not chosen me,
Yohana 15 mstari wa 16, ya kwamba hamkunichagua mimi, bali niliwachagua na nikapata kuwaweka
but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit,
mpate kuenenda na kuleta matunda, na matunda yenu lazima yapate kudumu.
and your fruit should remain, that whosoever you shall ask of the Father in my name,
Chochote mtaitisha kutoka kwa Baba kwa jina langu, atapata kuwapatia kwenu.
he may give it to you. Are you a good soldier?
Wewe ni askari mzuri, umepata kuchaguliwa, umepata kuwekwa wakfu, uko tayari kutoa hiyo matunda mazuri, matunda ambayo yatadumu kwa ufalme wa Mungu.
Have you been chosen? Have you been ordained? Are you ready to produce good fruit? Fruit that will remain for the kingdom of God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. He chose us.
Alituchagua, alituita kwa yeye.
He called us to himself. Without his call, we could not have responded.
Pasipo kutuita sisi hatungeweza kuitikia,
But he called us and we responded.
lakini akatuitikia nasi tukapata kuitika.
And this is how we are saved.
Na hapo ndipo tumeokolewa
And we have been enlisted in his army.
na kabisa tumeajiliwa kwa jeshi lake.
And when you are enlisted in his army, you change.
Na kabisa kama uko katika jeshi lake unapata kubadilika.
Because the Holy Spirit of the living God changes us from the inside so that we can have a divine nature.
Roho Mtakatifu wa Bwana anatubadilisha kutoka ndani, ndiposa tupate kuukua na huo wito wa uungu.
Because that change is not human.
Hiyo mabadiliko si ya kibinadamu.
No one can be able to change themselves.
Hakuna yeyote anaweza kujibadilisha.
Even if you try to do good, you cannot.
Hata kama ukijaribu kufanya mema hautaweza.
Because the change has to come from in your heart,
Ya kwamba lazima mabadiliko yatoke katika kina cha moyo wako,
and that is done by the Holy Spirit.
na hiyo inafanywa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. The Bible says in 2 Corinthians 7 and 10,
Wakorintho wa pili 7:10 mstari,
for godly sorrow produces repentance,
ya ile roho ya kuhuzunika inaleta hali ya kutubu, ambayo inaleta katika hali ya wokovu, ya kwamba sio hali ya kuonewa unyonge.
leading to salvation, not to be regretted. But the sorrow of the world produces death.
Ile hali ya kuhuzunika inaleta hali ya kufa.
Godly sorrow
Ile hali kilio ama kuugua kwa uungu,
causes us to recognize that we are sinners,
ya kwamba inatuweka tuleta wazi kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi,
and we receive Jesus Christ's salvation,
na tunapokea wokovu wa Yesu Kristo ambaye inatubadilisha kuwa viumbe vipya
which changes us to become new creations in salvation.
katika wokovu ule.
But the worldly sorrow
Ile kuugua kwa kidunia inaleta kifo,
produces death. And so many people are dying today,
na siku ya leo watu wengi wanakufa
even from diseases like depression,
hata katika magonjwa. Ni hali ya kuwa na uzito wa kimawazo,
because they have not known about godly sorrow, which produces repentance, and we receive salvation.
kwa sababu hajajua ya kwamba ile hali ya kuugua kuzuri kwa ambapo kunaleta kutubu, kutubu kuletako wokovu. Jina La Bwana lipewe sifa.
Praise be To God. The Bible says in 1 John 1,
Yohana wa kwanza, ile waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa 8-10,
verse 8 to 10, that if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
kama tunasema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na ukweli hauko ndani yetu.
And if we confess our sins,
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki kusamehe dhambi zetu
He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
na kutuosha na udhalimu wote.
So if we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us.
Kama tukisema hatuna dhambi, tunafanya yeye kuwa mdanganyifu na neno lake haliko ndani yetu.
Godly sorrow
Ile hali ya kuugua kwa Mungu kunaleta kutubu, kutubu kuletako wokovu.
produces repentance, leading to salvation. Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We cannot be good soldiers of Jesus Christ without receiving Christ Jesus as our Lord and Savior and being enlisted in his army
Hatuwezi kuwa askari wazuri wa Kristo Yesu pasipo kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, na ndiposa tupate kuajiriwa kwa jeshi lake
and named as good soldiers.
na tupate kuitwa askari wazuri.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says in 1 John 2,
Katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3-6,
verse 3 to 6, that now by this we know that we know him, if we keep his commandments.
na katika haya tunajua tunamjua yeye tukiweka amri zake.
He who says, I know him, and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him.
Yule ambaye anasema namjua na aweki amri zake, yeye ni mdanganyifu na huo ukweli hauko ndani yake.
But whoever keeps his word, truly the love of God is perfected in him.
Na yeye ambaye anaweka neno lake kwa ule ukweli wote, Mungu anapata kumkamilisha huyo.
By this we know that we are in him.
Kwa hiyo tunajua tuko ndani yake.
He who says he abides in him
Yule ambaye anasema kwamba nadumu ndani yake
ought himself also to walk just as he walked.
lazima apate kutembea jinsi alivyotembea.
So we have to admit sin,
Lazima tupate kukubali sisi ni wenye dhambi, tupate kutubu, tupate kupokea msamaha,
confess it, receive forgiveness, so that we can grow as we obey God's commandments.
tupate kuenenda katika utiifu wa amri za Mungu, tukapata mtii
As we leave sin and we have true repentance,
ya kwamba tuna ule kutubu kwa ukweli
which comes out of God's sorrow, and this will be demonstrated by our changed behavior,
ambayo inatokana na Mungu, na hiyo inaletwa wazi na mabadiliko katika tabia zetu ya maisha ambayo yamebadilika.
our changed life.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. So godly sorrow brings repentance.
Ile kuugua kwa kiungu kunaleta kutubu.
The commander of the good shepherd.
Amri jeshi
When we have been called good soldiers,
tukiitwa askari wema,
we have a commander.
ya kwamba tuko na amri jeshi,
The commander of the good soldier.
amri ambayo ni askari wazuri wa wema.
The Bible says in Hebrews 2 verse 10,
Wahibrania 2:10 Biblia inasema
for it became him for whom are all things,
ikikuja yeye ya kwamba vitu vyote viko kwake
and by whom are all things,
na kwa yeye kila kitu kiko ndani yake,
in bringing many sons unto glory,
kuleta wana kwa utukufu,
to make the captain of their salvation
kuweka yule ambaye ni mkuu wa wokovu wao,
perfect through suffering.
kuwakamilisha katika kuteseka.
So it became.
Ikafanyika
So through the humiliation of Jesus Christ,
katika hali ya mateso ya Kristo,
through the suffering of Jesus Christ,
katika kuteseka kwa Kristo,
without whom we could not have received our salvation.
pasipo yeye hatungepata wokovu wetu.
So Christ Jesus suffered.
Kristo Yesu akateseka
His human was perfected.
kabisa, ule wa hali yake ya mwanadamu ukapata kukamilishwa,
He became the captain.
akapata kuwa kiongozi,
He became the leader. He became the author.
akapata kuwa kiongozi na mwanzilishi,
He became the leader of our salvation.
akapata kuwa kiongozi wa wokovu wetu,
And we call him our forerunner.
ya kwamba tunamuita yule wa kwanza kupita kwetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. And this is the commander of the good soldier.
Yeye ndiye amri jeshi wa askari wema.
Jesus Christ suffered.
Ya kwamba Yesu Kristo akateseka,
not because he deserved it, but because we deserved it.
sio kwa sababu alikuwa anastahili kuteseka, kwa sababu sisi tulikuwa tunastahili kuteseka.
So he was our substitute.
Yeye ndiye alikuwa kubadilishwa, alikuwa chukue yetu,
So he suffered in our place.
alipata kuwa niaba yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. So through him, we got redemption.
Kupitia yeye ya kwamba tukapata ukombozi,
So we are calling him the commander-in-chief.
ya kwamba tunamuita amri jeshi,
He suffered on our behalf.
akateseka kwa niaba yetu,
And as a result of his suffering, we shall reign with him.
ya kwamba tukio ya kuteseka kwake, ya kwamba tutapata kutawala na yeye milele.
The Bible says in Romans 8:17 that, and if children, then we are heirs,
Warumi 8:17 Biblia inasema ya kwamba kama sisi ni wana, sisi ni warithi.
heirs of God.
Sasa ile tulikuwa na nyinyi,
We told you before that we should suffer tribulation,
ya kwamba kabisa tungepata kupitia mateso
even as it came to pass,
kabisa, ilipata kufanyika na ikapita, na mnajua hivyo.
and you know it. So a soldier must be ready
Askari lazima apate kuwa na ule utayari
to suffer hardships
kupitia katika mateso
and to win.
na apate kushinda.
Because as a soldier of Jesus Christ, we have been called to win.
Kama askari wa Kristo Yesu tumeitwa kushinda.
There is no battle that we should be defeated.
Hakuna vita ambayo inafaa kutushinda.
If we are well armed
Kama kabisa tuko na tumejihami vizuri na tunashikilia
and we are holding all that we require to hold in the battle, then we are called to victory.
chochote ambacho tunahitaji kushika kwa vita, ya kwamba tumeitwa katika ule ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. So when we obey Jesus Christ by choosing him, by obeying his commandment, we become good soldiers.
Tukimtii Kristo Yesu kwa kumchagua yeye, kwa kumtii yeye, tunakuwa askari wazuri.
So what does a good soldier do?
Ni kipi kinahitajika kwa askari mzuri?
A good soldier knows who is in charge.
Ya kwamba askari mzuri anajua ni yule nani anaongoza.
The soldier is not in charge of themselves.
Ya kwamba askari wa viongozi wenyewe
They have been called to obey and to follow.
wameitwa kutii na kufuata.
A good soldier does what is commanded to do.
Askari mzuri anafanya kile ambacho ameitiwa kukifanya,
Follows the commandment of the commander.
kufuata maagizo ya amri jeshi.
A good soldier does not take advice from outside sources.
Askari mzuri achukui ushauri kutoka huko nje.
And that is why we found Paul telling Timothy
Na ndiposa tunamuona Paulo akimwambia Timotheo,
that what you have been taught, follow it and teach others,
kile ambacho ulifundishwa fuatia na upate kuwafundisha wengine.
so that you will not correct anything outside there,
Kwa hivyo hutarokota kitu huko nje,
but you will follow the word of God as it is documented.
utafuata neno la Bwana kama vile limepata kuandikwa.
A good soldier remains at his or her post
Askari mzuri anaweka katika mahali pake katika maisha mpaka mwisho.
in life until death. Jesus said, if you love me, you will obey me.
Yesu Kristo akasema, kama mnanipenda mtanitii.
Love is not in word but in deed.
Kupenda sio katika maneno, bali ni katika utii.
So being called and enlisted in his service means
Katika kuitwa na kuwekwa kwa kazi ya askari kunamaanisha
that his love drives us to be good soldiers of the cross.
ya kwamba lazima tupate kuwa askari mzuri wa Kristo katika msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God. Being called to be a good soldier of Jesus Christ
Tumeitwa kuwa askari wazuri wa Kristo Yesu.
means that we must recognize ourselves as good soldiers.
Lazima tujitambue kama askari wazuri,
And we find out whether we have the qualities that we need.
ya kwamba tuangalie kwamba tuko na ile hali ya kuwa na ule kuwa kuitwa askari mzuri.
A good soldier remains alert at all times.
Lazima apate kukaa wima huyo askari.
There is no time to be weak.
Hakuna wakati wa kuwa dhaifu.
There is no time to be weak or think that we cannot make it.
Hakuna hali ya ile unyonge na kusema kwamba mimi sitaweza.
There is no time to think that this war is very difficult for me.
Ya kwamba hakuna wakati wa kusema kwamba hii vita ni gumu kwangu.
A good soldier remains alert at all times,
Askari kabisa anakaa wima kila wakati,
following the commandments of the commander-in-chief and not listening to anything else that is coming, which is not from the commander.
akifuatia yale zile amri, yule amri jeshi mkuu, sio kusikiza chochote ambacho kinatoka nje ambacho hakijatokana na yule amri jeshi.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So are you a good soldier of Jesus Christ?
Wewe ni askari mzuri wa Kristo?
Are you ready to be counted?
Wewe uko tayari kuhesabiwa?
The one who is obeying the commandments.
Kama yule ambaye anazitii amri,
As the one who is ready to go to war
kama yule ako tayari kwenda kwa vita kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God. Shall we rise on our feet?
Tunyanyuke kwa miguu yetu.
Blessed be the name of the living God.
Libarikiwe jina la Bwana.
Glory be to God Almighty.
Utukufu kwa Mungu wetu mkuu.
Glory be to God Almighty.
Utukufu kwa Mungu wetu mkuu.
We need to ask ourselves, am I a good soldier of Jesus Christ?
Tunafaa tujiulize, mimi ni askari mzuri wa Kristo?
Can I be counted today as the one who is ready to go to war?
Naweza kuhesabiwa siku ya leo ambaye kama ako tayari kuenenda kwa vita?
Am I keeping down all my weaknesses and anything that drifts me away
Naweka chini udhaifu wangu wote na chochote ambacho kinaniweka kando kwa kuwa katika jeshi, ndiposa nipate kusimama wima.
from the army, that I may remain strong? Because the Lord that I'm following is strong.
Ile Mungu ambaye ni mkuu, ambaye namfuata ako na nguvu.
Blessed be the name of the living God.
Libarikiwe jina la Bwana.
Shall we go before the Lord? Shall we go before the Lord?
Tuenende mbele za Bwana. Haleluya.
Blessed be the name of the living God.
Bwana,
Glory be to God Almighty. Blessed be the name of the living God.
mfalme mwema, mfalme wa utukufu Bwana.
Blessed be the name of the living God.
Kwa sababu Bwana wewe ndiye amri jeshi Bwana.
Blessed be the name of the living God.
Ni asante kwa sababu Bwana ni wewe unaniita Bwana majeshi.
Father, we bless your holy name this time. We exalt you, we worship you, we adore you, we magnify your holy name.
Ni asante Bwana kwa kuniita Bwana kwa ufalme wako Bwana majeshi. Ni asante kwa kunichagua Bwana.
We thank you for your goodness, for your love, for your mercy, Jehovah Father.
Ninakushukuru Bwana kwa sababu Bwana majeshi ya kunifanyia kazi Bwana katika ufalme wako Bwana.
We bless you for this day. King of glory, this is the day that you have made, that we may rejoice and be glad in it.
Jina lako Bwana naliinua Bwana. Jina lako nalihimidi Bwana katika jina la Yesu Kristo.
We honor you, mighty Redeemer. We bless your holy name.
Ninasema kwamba unastahili Bwana.
We magnify you.
Ninasema kwamba umetukuka Bwana wa majeshi.
Imana karito hana, meniarian sobokai, retoria kwazada boto kariboka, retoria kwazada botoriado, retoria kwazada botoboka zekerebokuya, adoria kwaratoria kuda, meria kwarazada botoboka gerozini mokuhona.
Ninakushukuru Bwana ni kwa sababu Bwana wewe Bwana ndiye umeniita Bwana kwa kazi yako Bwana. Kwa nguvu zangu Bwana sitaweza Bwana, kwa uhodari wangu Bwana sitaweza Bwana, lakini Bwana kwa uwezo wako Bwana nitaweza Bwana, kwa wewe Bwana unitiaye nguvu Bwana, katika rima zana kina mazaka rabosaka ramashaka rimasika rabashaka manazana mashaka rikarabashaka rimarabozana kina mazana marozana rimarabazakina ribokara mashaka romakina mazina maribaribaribozika ramashaka rimazana maribabikara mashaka rama
Holy Spirit of the living God, we ask you that you minister to your people in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Holy Spirit of the living God, Holy Spirit of the living God, Holy Spirit of the living God, we ask you that you minister to your people.
Ariota akula arimokurada batoria rimokura zika oromotia mekarozika koshera meniarote razia kwara rita rokohana mekarozia kwara rotera ribo sheria kwazia kwara rotera koshera.
Lazara mashata na kana mazina ribashata rimashata rabashata raboshata rina rabashata rimashata rabashata rina rina rabashata rimazina ribashata mazaraboshata rimazina rina rimazata rimasika mazina rimashata rimazika rimashata robashata rimazina rabosha.
In the name of Jesus Christ, miakori zia kori zinia kunohana meniarozika rozia kwara zika otuhona. Hallelujah. In that mood of prayer,
Katika hiyo hali ya maombi,
I want us to pray for people with special needs.
nataka tuombee watu wako na mahitaji maalum.
And I also